Na kwingineko ni kwamba miungano ya makanisa humu nchini imefanya kongamano katika mkahawa mmoja huko Nairobi jana na kuhamasisha Wakenya kushiriki kwenye maombi yatakayotarajiwa kufanyika katika bustani ya Uhuru Jumamosi ijayo. Lengo kuu la maombi hayo ni kuombea amani kwa Wakenya kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Jotham San amerejea na maelezo zaidi.
We, the undersigned clergy from different Pentecostal and evangelical religious persuasions, do hereby enjoin ourselves with the rest of religious leaders in our country, as well as men and women of goodwill, in praying for peace in our country before, during, and after the general election.
Viongozi hao waliotoka madhehebu tofauti nchini wameeleza umuhimu wa kuliombea taifa hasa msimu huu zikiwa zimesalia siku chache kushiriki uchaguzi mkuu.
As church leaders, we pledge to play a neutral and reconciliatory role to all political competitors, especially during this time of electioneering.
Maombi haya ya kitaifa yanatarajiwa kufanyika Jumamosi ijayo tarehe 22 katika jiji la Nairobi, ambayo yatawaleta pamoja Wakenya kutoka kaunti zote 47.
We shall hold the National Day of Prayer this weekend on Saturday, July 22nd, 2017, starting from 9 a.m. to 4 p.m. to ensure preparedness for the coming general elections.
Viongozi hao wa makanisa wamewarai Wakenya wakiwemo wanasiasa kueneza amani, huku wakitoa wito kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kutoa matokeo ya kweli na kuaminika ya kura.
The church would like to call on all politicians to exercise restraint during their campaigns and avoid inciting Kenyans against each other.
Tunaomba IEBC wahakikishe ya kwamba wamechunguza vile vyombo vyao ili pasije pakawe na furugu yoyote kutokana na kusahau kutofanya kazi yao.
Viongozi hao kutoka makanisa mbalimbali walichukua fursa hiyo kualika Wakenya kushiriki maombi hayo.
Kwa hiyo tarehe 22 barabara zote zitakuwa zinaelekea Uhuru Park, tukimulilia Mungu, tukipiga magoti na kumulilia Mungu ili kuwe na amani katika nchi ya Kenya.
Na waalika watu wote wa madhehebu yote na wa kila aina na wa laini zote, tuje, tutaitana mbinguni na Mungu wa Israeli atatujibu.
Heri lile taifa ambalo Mungu ni Bwana wao na watu wale ambao amewachagua kwa ajili ya jina lake.
Akina mama wengine wote kujeni kwa sababu ya watoto wetu na pia wazee wetu, tuombe kwa sababu ya nchi yetu.
Tunataka baraka Kenya, baraka ya amani wakati wa uchaguzi, baraka ya amani katikati ya uchaguzi, baraka ya amani baada ya uchaguzi.
Yes. Tukutane Uhuru Park tarehe 22 kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Watu wanatoka kaunti tofauti kuja uwakilishe kaunti yako hata kama uko mbali, ili tukaweze kuinua mikono pamoja, tukamwambie Bwana, wacha kuwe na amani Kenya, kuwe na uchaguzi huru na wa haki.
Jotham San, MBCI taarifa.